Yetu ya upigaji kura kwa miaka iliyopita na hata yaliyoko mbele yetu tarehe ya 28, ningependa kuonyesha mazingira ambayo yatatufikisha katika upigaji kura halali na ambao utamwacha kila mmoja wetu na furaha pamoja na matokeo mbalimbali yatakayotokea. Tunao wagombea mbalimbali wa viti katika nchi yetu. Msingi wao wa ugombea, kuna swala zima la vyama ambavyo vimeweka ridhaa kwa hao na kuwaona wanastahili kuongoza. Na ndio maana lazima tumtazame kila mgombea kwamba ana sifa inayostahili kulingana na maelekezo ya chama, imani ya chama na matumaini walionayo. Matokeo ya kura yetu, si ajabu hata sisi tutakao tumepiga kura mbeleni hatutaridhika. Kupiga kura ambao umejengwa katika fedha na mali, hata kama tutapokea kiasi gani cha fedha na ikawa sifa pekee ya kutufanya tumchague mtu, kufikia mahali ambapo fedha hiyo haitoshi, na si ajabu tukarudi tena kwa lengo hilo la fedha. Lakini tunaelewa kinachowaweka madarakani viongozi wetu si uwezo huo wa kutugawia fedha au mali.
Nakuomba kutokana na ulimi wako, kutokana na mikono yako, kutokana na kiwiliwili chako, basi uwafanye Watanzania wengine waliobakia wasalimike kutokana na ndimi yako. Maneno yako hayo ni mazuri yatakayoifanya nchi yetu iwe na amani. Isiwe ulimi wako iwe ni chachu ya kuvuruga amani, halafu watu mwisho wa siku kutokana na maneno yako utakayoyatoa yawavuruge Watanzania katika vichwa vyao, halafu mwisho wa siku waone kuwa Tanzania haifai, waanzishe vurugu ambazo tutavurugana sisi kwa sisi, kikabila, kidini na kirangi, mwisho wa siku tuweze kuharibikiwa. Kwa hivyo niwahusie kutokana na maneno ya kiongozi wetu Mtume wetu Muhammad sallama ya kwamba mtu mwema au mtu wa kweli ni yule ambaye watu watasalimika kutokana na ulimi wake.
Watu wetu tukiwaambia vizuri, vijana wetu wasishawishiwe na wanasiasa wa aina yoyote, wa vyama vyovyote, wakaingia mabarabarani halafu wakafanya maandamano, watakaoumia ni wewe mzazi, maana akiwekwa ndani itakuwa ni ajali. Lakini ulinzi na usalama katika mkoa wetu wa Geita na Tanzania kwa ujumla, tukiwaasa vijana wetu wakawa katika hali iliyo nzuri, naamini uchaguzi wetu utakuwa mzuri sana. Na ninaamini hata ulinzi na usalama na viongozi wote waliopewa dhamana ya kulinda amani watalala.